Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rabb irhamna fa innaka bina rahim wala tu'adhibna fa innaka alayna qadir waltuf bina fima jarat bihi almaqadir anta ya maulana ala ma tasha'u qadir. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wala tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih. Wa'fu anna waghfir lana warhamna. Anta maulana fansurna ala alqaumi alkafirin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kulli wa kafa billahi shahida. Bismillahir rahmanir rahim. Walan tastati'u an ta'dilu bayna an-nisa'i walau harastum fala tamilu kullal mayli fatadharuha kalmu'allaqa wa in tuslihu wa tattaqu fa inna Allaha kana ghafuran rahima. Tuliishia katika aya hiyo ya 129 kwenye darsa yetu ya mwisho. Leo tunaondokea kwenye aya nambari 130. Walan tastati'u an ta'dilu baina an-nisa'i, katu hamtoweza kufanya uadilifu wa mapenzi baina ya wanawake. Lazima kuna pahala utakuwa unapenda zaidi, umeridhika zaidi, huwezi kuwapenda wote sawa sawa. Walau harastum, hata mkajitahidi vipi, ili suala Muumba anasema haliwezekani. Lakini akatoa onyo, anasema fala tamilu kullal maili, huko kupenda mliko kupenda msielemee huko tena moja kwa moja totally, na huku msikokupenda mukafanya maudhi kupitiliza. Fatadharuha, mukakuacha huku msikokupenda, kalmuallaka, kama kitu kilichotundikwa tu mahala, hakiko juu hakiko chini. Msifanye hivyo. Wa in tuslihu wa tattaqu, mkirekebisha mahala kama humo, mkajitahidi kufanya vizuri, mkakaa nao kwa tabia njema, watattaku, na mkawa mna maisha ya uchamungu kwenye muashara, mfanye vizuri, na huku kwenye akhlaq mfanye vizuri. Fa inna Allaha kana ghafuran rahima, kwa wale wanaojitahidi kufanya vizuri, basi mitelezo yao Allah anakuwa mwepesi kuwasamehe, na kwa sababu Allah anawarehemu waja wake. Wa in yatafarraqa, tunaondokea hapo leo, ikiwa watatengana, mume akaamua kuacha, katoa talaka, na mke akajikuta kaachwa, kapewa talaka, ndoa imevunjika. Na tunaambiwa mara nyingi hata kwenye hutuba za ndoa kwamba talaka ni halali anayoichukia Allah Subhanahu wa Ta'ala, hapendi, lakini ikibidi hataikubali, kairidhia, lakini anaichukia. Kwa hiyo wakiachana mke na mume, wa in yatafarraqa, ikiwa wataachana, mume kashindwa ustahamilivu, akaamua amwache mke, Yughni Allahu kullam min sa'ati, Allah kila mmoja katika hao waliotengana atamkinaisha kwa nafasi yake, kwa kiasi chake. Yani talaka sio mwisho wa maisha, mke ataishi na mume ataishi kivyake. Wengine huwa wanajitundika kisa wamekataliwa, lakini Allah anasema madamu uko hai, wewe riziki zako kwa Allah zipo. Umekosa ulichokuwa unakipenda sana, Allah anao uwezo wa kukupa unachokipenda zaidi. Ukasema kumbe kule nilikuwa napoteza wakati tu, sasa hivi ndo nimefika. Ai, maana yake wa in yatafarraqa yughni Allahu kullam min sa'atihi wa in yatafaraqa kullu wahidin minhuma sahibahu, kama wanandoa hawa katika kutokupendana, kila mmoja akatengana na mwenziwe, bwana akaishi kimpango wake na bibi akaishi kivyake. Ikitokezea wametengana, wamefarikiana, fa inna Allaha yughnihi bifadlihi wa lutfihi, Allah atamtosheleza huyo aliyetokana na mwenziwe kwa fadhila zake na kwa sababu ya ujuzi wake wa mambo ya ndani madogo madogo katika haja za viumbe wake. Bi an yarzuqahu rizqan au bi an yarzuqahu zawjan khairan min zawjihi, akiachwa mke hatasikitika, lakini kwa Allah inawezekana akamruzuku aliyeachwa mume bora kuliko yule aliyotokana naye, akafarijika katika maisha, akafurahi, akaishi kwa amani na utulivu wa nafsi. Wa aishan ahna min aishi, anaweza Allah akampa kwa mume mwingine maisha mazuri zaidi kuliko maisha aliyokuwa anaishi huku mwanzo. Wa kana Allahu wasi'an hakima, na Allah ni mkunjufu, anamiliki kila kitu, ni mpatifu, halafu ni mkarimu, mtoaji. Anaweza akampa mja wake mazuri kuliko yale ambayo aliyaacha kwa huzuni. Wa kana Allahu, hakuacha kuwa Allah wasi'an, ni mwenye kujitosheleza, mpatifu, ana ukunjufu wa rehma, kamiliki hazina za mbinguni na ardhini. Hakiman, lakini anapangilia kwa hikma mambo yake, kila linalotokea linatokea kwa hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yani Allahu wasi'ul fadli ala al-ibadi, Allah ni mkunjufu wa fadhila kwa waja wake, yani anawakunjulia fadhila zake. Hakiman fi tadbirihi lahum, alafu Allah ana hikma kwa yale aliyowapangia viumbe wake, kawapangia kwa hikma kubwa. Walillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi, na ni milki ya Allah vyote vilivyoko mbinguni na vyote vilivyopo ardhini. Allah ndiye aliyevimiliki, aliyevitawalia, ndiye aliyeviumba. Ai, maana yake walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, ni vya Allah vitu vyote vya mbinguni na vyote vya ardhini. Milkan wa khalqan wa abida, ni vyake kwa kuvimiliki vilivyomo humu duniani, ulimwenguni, vyote ni milki ya Allah. Wa khalqan, na vilivyopo ulimwenguni vyote ni viumbe kaumba yeye Allah. Wa abida, na vyote ni vitumishi vyake, kaviumba kwa malengo, lazima viishi vifanye vile vilivyoumbiwa. Aya ifuatayo akasema, walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum, Walaqad wasaina, na kwa hakika tuliwahusia, alladhina utul kitaba min qablikum, watu waliopewa vitabu kabla yenu, wakaletewa mitume kabla yenu nyinyi. Wa iyyakum, wasia tuliowapa hao tumekuhusieni na nyinyi pia. Allah ndo muhusiaji, amewahusia viumbe wake. Anasema kuna wasia aliwahusia watu waliopelekewa mitume na vitabu kabla yetu, na wasia huo huo akatuhusia na sisi tuliokuja kupewa kitabu baada yao. Ai, maana yake wasaina alawwalina wal akhirin, tumewahusia watu wa mwanzo na wa mwisho. Wa amarnakum, na tunakuamrisheni na nyinyi, bima amarnahum, yale yale tuliyowaamrisha wao. Tuliwahusia mambo, tunakuhusieni na nyinyi. Tuliwaamrisha wenzenu waliopita mambo hayo hayo tunakuamrisheni na nyinyi. Wasaina alawwalina walakhirin, tuliwahusia wa mwanzo na wa mwisho. Wa amarnakum bima amarnahum bihi, na tunakuamrisheni nyinyi wafuasi wa mtume wa mwisho yale yale tuliyowaamrisha waliowafuata mitume waliopita. Min imtithali al-amri wat-taa, wasia mkubwa waliopewa ambao mnapewa na nyinyi, mukiamrishwa jambo muamrishike. Imtithali ni kupractice, kutekeleza. Hizi aya haziko kwa mchezo. Wala tattakhidhu ayati llahi huzua, hizi aya za Allah msizifanye ni kitu cha kipuuzi. Msome alafu mziweke mbali kwenye kabati, mfanye mambo mtindo mwingine. Wale walihusiwa wayatekeleze yaliyomo kitabuni, na nyinyi mnahusiwa muyatekeleze yaliyomo katika kitabu. Wasia wenyewe na amri yenyewe ni hiyo, min imtithali al-amri, amri yoyote mtakayopewa muitekeleze, wataa, na mnatakiwa muwe watiifu kwenye maagizo mnayopewa. Mkiamrishwa jambo muamrishike, mkikatazwa mkatazike, mkihamasishwa muhamasike, mukionywa muchukue tahadhari, muonyeke. Ndo amri na wasia waliopewa wa mwanzo na wa mwisho. Anittaqullaha, ndo huo wasia. Enyi waja, mcheni Allah kwa kufuata anavyotaka. Kumcha Allah ni kuogopa kurudi kwake akawa akakasirika. Sasa kama kakuamrisha jambo huku litekeleza, atafurahi na wewe, atakukasirikia. Kakukataza jambo wewe ukaishi maisha yote unalifanya ulilokatazwa, atakupendaje? Kwa hiyo takwa Allahi ni kuishi kwa mujibu wa utaratibu wa maagizo ya Muumba, alivyotaka yeye ndo uishi hivyo, asichotaka usifanye, ndo takwa Allah. Tuliwaamrisha hili waliopita na tunakuamrisheni hili nyinyi, yani wasainakum jamian, wanadamu nyote tumekuhusieni, wa mwanzo na wa mwisho, bitaqwa Allahi wa taatihi, tumekuhusieni kuishi maisha ya kumwogopa Allah na kutii maagizo yake. Wa in takfuru, lakini kama mtakataa kutekeleza hilo agizo au kuishi kwa mujibu wa huo wasia, mkaona wasia gani anaingilia uhuru wetu, inamuhusu nini? Yeye ana mambo yake huko mbinguni na sisi tuna yetu ardhini. Agizo la Allah ndo hilo kwenu. Wa in takfuru, mukikataa, fa inna lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi. Anarudia tena, mkikataa nyinyi, mkenda tofauti na anavyotaka, hamumkomoi Mola wenu wala hamumharibii chochote katika sifa zake na utukufu wake na milki yake. Mkikataa mnajidhuru wenyewe tu. Wa in takfuru, ikiwa mnakufuru, mnakataa, hamtaki anavyotaka yeye, fa inna lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, Ni milki ya Allah vya mbinguni vyote na vya ardhini vyote. Kumgomea nyie tu wanadamu, wakati viumbe wengine wote wanamtii, wala haipunguzi kitu kwenye ufalme wa Allah. Vya mbinguni na vya ardhini vyote ni milki yake na vinafanya anavyotaka. Nyie nyote kataeni, asini hiari zenu. Ai, maana yake wa in takfuru, ikiwa mtakataa huku kumcha Allah, mkapinga huko kutekeleza huo wasia, fala yadhuruhu ta'ala kufrukum, kufru yenu haitomdhuru Allah mtukufu. Si mnagoma, gomeni nyote. Kugoma kwenu hakutomdhuru Allah chochote, hamumpunguzii kitu, hamumharibii wala hamumchafulii jina lake, wala hamtoathiri chochote katika ufalme wake. Nyote kataeni, madhara ya kukataa yatarudi kwenu wenyewe. Wa in takfuru, kama mtakataa, fala yadhuruhu ta'ala kufrukum, haitomdhuru Allah mtukufu kufuru yenu. Liannahu mustaghnin anil ibadi, kwa sababu Allah ni mkwasi, hategemei chochote kwa waja. Yaani nyie mkiwa wema, mkiwa wazuri, mkawa matajiri, mkawa na elimu, mkiwa hivi, neema mlizonazo katoa yeye kukupeni, matumizi mazuri anayoridhika nayo kakuelekezeni. Mkikataa kutumia vizuri neema zake, msije mkaona ndo mmeshinda, mmemkomoa. Hamjamkomoa. Fahuwa, yeye Allah, mustaghnin anil ibadi, ni mkwasi, hategemei chochote kutoka kwa waja wake, hanufaiki na chochote katika vitu alivyowapa waja wake. Kwa hiyo mkimgomea hamjamkwaza bado kwenye ufalme wake. Wa huwa almaliku, wa huwa almaliku, na yeye Allah ndiye aliyemiliki lima fi samawati wal ardi, kamiliki vitu vyote vya mbinguni na vyote vya ardhini, mkiwemo na nyinyi, ni milki yake. Sasa nyinyi kumgomea haimdhuru kitu, haimharibii kitu. Yeye atabaki na sifa zake na uwezo wake na nguvu zake. Madhara ya kumgomea kwenu yatarudi kwenu wenyewe. Wa kana Allahu ghaniyan hamida. Hii ni kwa sababu Allah ni mkwasi. Ghani ni yule ambaye anajitosheleza na yake, hahitaji msaada kutoka popote. Alivyovimiliki vyote hakununua kwamba labda vikiharibika atahitaji spare, na mwenye spare kamgomea, kamwekea vikwazo kama Marekani. Vyote ni milki yake, kaviumba, hakuvinunua, hakuviteka nyara kwamba labda kuna mwenyewe zamani alimnyang'anya. Hakutaka ushauri wala msaada wa kitaalamu kutoka kwa yoyote. Vyote vya mbinguni, mbingu zenyewe na vilivyomo mbinguni, ardhi na vilivyopo ardhini, kavitengeneza mwenyewe. Halafu nyinyi ni wa mwisho, mmekuja kuwekwa tu hapa, kakuwekeni yeye. Sasa mgomeeni muone kama mtamharibia. Hamumharibii kitu, kwa sababu yeye ni ghani, mkwasi, anajitosheleza na yake, hamna mtakachomdhuru. Ghaniyan an khalqihi, Allah ni mkwasi, hatumaini chochote kutoka kwa viumbe wake. Mahmudan fi dhatihi, yeye mwenyewe katika dhati yake ni mwenye sifa njema tu, hamwezi kumharibia sifa kwa sababu mmeasi, alivyotaka mfanye hamkufanya, mkaona atafeli yeye. Hapana, yeye hafeli. Binadamu mkimgomea ataharibikiwa, na anaweza akapiga magoti akakuombeni radhi, akakaa akataka mazungumzo mezani, basi yaishe jamani. Lakini sio Allah subhanahu wa ta'ala. Hatumaini chochote kutoka kwa waja wake, kwa sababu yeye ni mkwasi, Anajitosheleza, hahitaji kilichoko kwa viumbe. Mahmudan fi dhatihi, Allah ni mwenye sifa njema, anasifika kwa dhati yake, ni mwenye kusifika, ana sifa njema. La tanfa'uhu ta'atu ta'iin, Allah hapati manufaa yoyote kwa utiifu wa wale wanaomtii. Msije mkaona kwamba kuna watu wanamwabudu sana, yeye anapata faida. Hanufaiki na chochote kutokana na taa ya viumbe wake wanaomtii. Labda wanaomtii wanamuongezea kipato, wanamuongezea nguvu au vinginevyo. Hata wakimwasi wote, yeye anabaki na sifa zake nzuri vile vile tu na nguvu zake vile vile tu. Taa ya viumbe wake haimuongezei chochote, haimpi manufaa yoyote. Wala tadurruhu maasiyatu al-asin, wala hayamdhuru Allah maasi ya wenye kumuasi. Msije mkaona mnaasi hamfanyi anavyotaka, mkasema labda yeye anadhurika, anapata matatizo, anaharibikiwa. Hapana, mkiasi hamumdhuru, mkimtii sana hamumuongezei kitu, anabaki kama alivyo. Walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, anarudia tena, ni milki yake Allah vyote vilivyoko mbinguni, zikiwemo mbingu zenyewe na ardhi na vilivyopo ardhini, vyote ni vyake, kavivumbua mwenyewe bila ya mfano aliyouiga kutoka mahala popote. Wakafa billahi wakila, na Allah anatosha kwa wale wanaohitaji msaada, wale wanaojisikia ni wategemezi, Allah anatosha kuwa ni mwenye kumtegemea. Waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbu, anayemtegemea Allah kategemea mahala muwafaka, anatosha Allah kumtegemea. Kafa bihi hafidha liamali ibadihi, Allah anatosha kuwa ni mwenye kutunza vizuri rekodi za amali za waja wake, anawahifadhia walichotenda, kakidhaminia malipo na atawalipa waliotenda mema mpaka wataridhika. Anayatunza pia wanaoharibu na atakuja kuwalipa uharibifu wao, na wala yeye hatopungukiwa na chochote. Maharibiko yanayofanywa na watu, matokeo yake watakuja kuyakuta wenyewe. Allah ni wakili, anatunza kumbukumbu za matendo ya waja wake, na kuna siku mbele huko, siku ya malipo, atakuja kuwalipa kila mmoja kwa mujibu wa alichofanya. Iyasha, kama akitaka Allah, yudhhibukum ayuha nnasu, anaweza kukuteketezeni nyote watu. Angelikuwa anahukumu kama wanavyohukumu wanadamu, akasema sioni faida ya viumbe hawa wanadamu, ukorofi mtupu tuna maasia, nateketeza generation hii ya wanadamu juu ya dunia. Na kishafanya hilo zoezi wakati wa Nuh. Kwa hiyo anasema iyasha, kama atataka, yudhhibukum ayuha nnas, anaweza kukuangamizeni nyote ardhini, pakawa hapana mtu hata mmoja. Wayati bi akharin, alafu akaleta wengine. Akisema kwa tathmini yake, sasa hivi wanadamu waliopo hawana maslahi, ni maasi ya kwenda mbele, ufisadi, uharibifu, hawa nafuta. Anao uwezo wa kufanya hivyo. Dakika 5 nyingi hatupo. Wakati wa Nuhu kaiambia mbingu, mwaga maji. Kwa hiyo juu maji yakawa yanamwagika, hayana limit. Na ardhi nayo ikaambiwa toa maji yako, Kila mahala mpaka majangwani, sehemu zisizokuwa na mazoea ya maji zikatoa chemchem za maji. Faltaqa almau ala amrin qad qudira, yakakutana maji yanayomwagika kutoka juu na yanayozuka kutoka chini kwenye jambo ambalo lilishapangwa zamani. Ardhi yote ikafunikwa na maji. Waliobakia ni waliokuwemo kwenye safina, kwa sababu safina ndo ina tabia ya kuelea juu ya maji. Na ndio maana sisi tuliopo leo tunaitwa ni watu wa kizazi cha pili cha Adam, dhurriyata man hamalna ma'a Nuhin. Hawa ni kizazi cha wale watu tuliowabeba pamoja na Nuh kwenye safina yake. Sasa hilo zoezi kwa Allah sio gumu. Akitaka kusema anafuta uwepo wa binadamu duniani, anasema hilo jambo dogo sana, jepesi. Hatishi, ndo ukweli wenyewe ulivyo, sio kwamba anatisha, ndo ukweli wenyewe ulivyo. Iyasha, kama atataka Allah, yudhhibukum ayuha nnasu, anakuangamizeni nyote nyinyi watu. Wayati bi akharina, alafu walete wengine. Akitaka kuleta wengine wanadamu, ataleta wanadamu wengine. Akisema nataka niumbe kiumbe mpya zaidi ya binadamu, anaweza. Kwani sisi tumekuja mwisho? Alishaumba viumbe vingi tu, mpaka malaika wakaambiwa nataka niumbe kiumbe kwa dongo, nikimkamilisha mpeni heshima. Hakuwepo. Kwa hiyo na hilo Allah akitaka anaweza kulifanya tena. Sema wanadamu sasa hivi hawafai, wamepoteza mwelekeo, malengo yangu hayakufikiwa ya kuwaweka hawa, naondoa nilete wengine. Anasema anaweza kufanya hivi. Ya ayuhannasu, aya nyingine imesema enyi watu, antumul fuqarau ila Allahi, nyinyi kwa Allah Mola wenu ni wahitaji tu, hamna mnachojitegemea wala mnachokiweza. Manufaa yenu na malengo yenu, mahitaji yenu yote mnategemea mtimiziwe na Mola wenu. Antumul fuqarau ila Allahi, nyinyi binadamu ni mafakiri, yani ni wahitaji kwa Allah. Allah mnamuhitaji. Ukijiita mkulima, wewe si unaenda kufutika mbegu zako ardhini. Ardhi si yako, ardhi inapokea maagizo kwa muumba wake, alafu wewe ukawa kafiri. Kama si idhini ya huyo muumba, hata ardhi ingekugomea ikawa haioteshi chochote. Lakini asema ardhi haiasi, inatekeleza majukumu iliyopangiwa. Kwa hiyo ukijisifia ukulima, mafanikio ya ukulima, basi unarudi tu kwamba unatumia neema na fadhila za Allah. Ukitupa mbegu zako pale, unamuomba Allah. Wewe ukishaweka mbegu unaenda zako nyumbani kulala, au ukakaa kwenye vijiwe ukacheza kera mzumna na nini, hata shukurani huna. Kule shambani kwako kuna kazi inafanyika pale kwenye udongo saa 24. Baada ya wiki ukaja kukagua, unafurahi, imeota mimea mizuri. Nani kafanya hii kazi? Ukijisifia mafanikio ya biashara, basi biashara unaamiliana na viumbe wa Allah, lazima uwe na wateja. Unatafuta bidhaa zako ukaweka, wanakuja waja wa Allah, unachukua pesa zao, ndo unazozitafuta. Yote hiyo mipango ni Allah ndo anategemewa. Kwa hiyo nyote binadamu ni wahitaji. Hata mfalme au rais naye huwa ana shida wakati mwingine, akaenda kwa mganga, akategemea sana msaada wa mganga wa kienyeji, mzee wa busara, lakini anaonekana ana hadhi kubwa. Fakiri kumbe na yeye ana shida zake, anahitaji msaada. Kwa hiyo Allah anasema ya ayuhan nasu, enyi watu, antumul fuqarau ila Allah, nyinyi nyote ni mafakiri kwa Allah, mnamuhitaji. Wallahu huwal ghaniyul hamid, Allah yeye ndo mkwasi tajiri ambaye ana sifa njema, hamuwezi kumchafulia sifa. In yasha yudhhibukum wa ya'ti bi khalqin jadid, kama atataka anaweza kukuangamizeni nyote mkikorofisha, alafu alete viumbe wengine.
Wama dhalika ala Allahi biaziz, na hili kwa Allah halishindi, si jambo gumu kwa Allah, hili jambo dogo mno. Kwa hiyo hapa amesema hivi, aya nyingine zipo nyingi tu, katumia lugha nyingine, lakini anasema kumwangamiza binadamu halafu akaleta kiumbe mwingine kwake ni jambo dogo sana. Maana anapotaka kufanya jambo Allah si lazima aangalie mali ghafi nitapata wapi, sijui niagizie nchi gani au kwa mtaalamu gani. Hapana, innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Mambo ya Allah anapotaka kufanya jambo jipya ni kiasi cha kusema tu kuwa kitu fulani na kinakuwa. Kauli hiyo ndio imetengeneza mbingu na vilivyomo mbinguni, ardhi na vilivyopo ardhini. Kwa hiyo sasa vitu vilivyopo kubadilisha jambo dogo sana. Yani anasema Allah, lau arada Allahu, kama Allah akitaka, la ahlakakum, angekuangamizeni, wa afnakum, akakutoesheni nyote mkatokomea. Lau arada Allahu, akitaka Allah, la ahlakakum wa afnakum, angelikuangamizeni nyote akamaliza kila kitu. Wa ata bi akharina ghairakum, akaleta viumbe wengine wasiokuwa nyinyi. Akisema nataka nilete binadamu, lakini hao nitakaowaleta sasa hao hawatoniasi, watakuwa wamenyoka, nitakavyo wanataka, nisichotaka wataacha. Akitaka anaweza kufanya hivyo. Wa kana Allahu ala dhalika qadira. Hapa kamalizia hivyo. Kule kasema wama dhalika ala Allahi biaziz, suala la kubadilisha nikaondoa hawa nikaleta wengine, hilo kwa Allah si jambo lenye kushinda. Hapa kamalizia kwa kusema wa kana Allahu ala dhalika qadira, Allah juu ya kufanya hilo ni muweza, hilo jambo liko ndani ya uwezo wake. Wamechosha wanadamu, hawana kheri yoyote, kazi ufisadi tu, ninawaondoa. Anaweza kufanya hivyo. Ataleta wengine waliokuwa wazuri kuliko hawa, anaweza kufanya hivyo. Siweki tena binadamu, naweka viumbe wengine bora kuliko binadamu, anaweza kufanya hivyo. Wa kana Allahu ala dhalika qadira, Allah ni muweza kufanya jambo hilo. Qadiran ala dhalik, ni muweza wa kufanya zoezi hilo, si gumu hata kidogo. Man kana yuridu thawaba dunia, mtu yoyote anayetaka maslahi ya dunia, kaja duniani kafumbua macho kaona hakuna kitu kama dunia. Kwa hiyo dakika zake za saa 24 za usiku na mchana, yeye yuko kushughulikia dunia yake tu, atengeneze pesa, ajenge majumba, anunue magari, kinachoingia duniani na yeye awe nacho. Anataka hivyo aishi vizuri duniani, ndio hiyo thawaba dunia. Man kana yuridu thawaba dunia, mtu yoyote yule ambaye anataka mafanikio ya dunia, yeye anasema mimi nataka dunia yangu inyoke, nifanikiwe kama walivyofanikiwa wengine. Aelewe hivi, man kana yuridu thawaba dunia, mtu yoyote anayetaka mafanikio ya dunia aelewe hivi, fa inda Allahi thawaba dunia wal akhirah, mafanikio ya dunia hii na mafanikio ya akhera yote yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiye anaye authorize nani afanikiwe na kwa kiwango gani, kwa kiasi gani, nani anataka mafanikio lakini simpi, nani anataka lakini nitampa nusu. Allah ndo anayeamua hata hayo ya dunia, yeye ndo mpangaji na ndiye ana authorize, anaidhinisha, anaruhusu. Kwa hiyo hata hayo unayoyataka ya dunia yako yako katika milki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Man kana yuridu thawaba dunia, mtu yoyote awaye akitaka mafanikio ya dunia, ajue fa inda Allahi thawaba dunya wal akhirah, ziko mbele ya Allah thawabu za dunia na za akhera, mafanikio ya dunia na mafanikio ya akhera. Ni Allah ndo aliyemiliki na ndiye anayempa anayetaka kumpa. Man kana yuridu al-akhirah, man kana yuridu al-ajilata ajjalna lahu fiha. Al-ajila ndo hii dunia. Man kana yuridu al-ajilata, yoyote anayetaka dunia akahangaika kufukuzia hayo mafanikio ya dunia, akhera akaidharau, ajalna lahu fiha, tutampa haraka hiyo dunia yake hapa duniani. Lakini dunia kwa sababu ndo iko mbele ya Allah, tunampa dunia ma nashau liman nuridu. Anayetaka dunia, dunia huwa tunampa yule tunayemtaka sisi na kwa kiwango tunachotaka sisi. Inawezekana kwa makadirio yako ulikuwa umekisia upate kingi, Allah asikufanikishe kufikia malengo uliyotaka, kwa sababu yeye huwa kashapanga, nikimpa hiki ataharibu sana. Anataka dunia lakini nitampa kiasi hichi inatosha. Maana shau, tunampa tutakacho sisi, kiasi anachotaka Allah ndo utapata. Hata kama juhudi yako itakuwa kubwa na msaada wa watu wengine duniani utakuwa mkubwa kwako, utapata kile anachotaka Allah, na yeye ana vigezo vyake na ana sababu zake. Liman nuridu, na hiyo kutoa mafanikio ya dunia tunampa yule tumtakaye. Mwingine anataka na juhudi anafanya, hatumpi, alafu tunamtia motoni. Ajalna lahu fiha ma nashau liman nuridu, tutamharakishia kumpa mafao ya dunia kiasi tutakacho yule tunayetaka kumpa. Thumma ja'alna lahu jahannama, halafu baada ya kupata hicho alichokitaka cha dunia au tulichompa, tumemjalia makazi yake itakuwa ni moto wa jahannam. Akishamaliza dunia yake anaenda motoni. Wasaat masira, yaslaha madhmuman madhura, ataingia kwenye moto hali ya kuwa ni mtu mwenye kulaumiwa na mwenye kudharauliwa. Waman arada al-akhirah, na anayetaka mafao ya akhira, wasaa laha sa'yaha, na akafanya zile sababu za kuyapata hayo mafao ya akhira. Maana hayatolewi tu kama ofa, anajituma kutengeneza thawabu za akhira. Wa huwa mu'minun, na anayefanya mambo ya kupatia thawabu za akhira shote awe mu'min. Faulaika kana sa'yuhum mashkura, hawa juhudi yao huwa haiendi bure. Mashkuran, inashukuriwa kwa sababu wanalipwa. Kajituma kufanya mambo yatakayomfaulisha akhira, basi juhudi yake inathaminiwa na atalipwa, atafanikiwa kweli kupata mafao ya akhira. Wa kana Allahu samian basira. Aya imemalizia kusema Allah anasikia yanayosemwa na waja wake na anaona wanayoyafanya. Samian, anasikia, basira, anaona. Man kana yuridu biamalihi ajra dunya, tafsiri ya aya. Watu wote duniani wako active, wanatenda hili na lile, lakini tumeambiwa kila mtendaji huwa ana nia, ana lengo katika analolitenda. Innamal a'malu binniyati wa innama likulli mri'in ma nawa. Matendo yote wanaofanya watu watalipwa matokeo ya vitendo vyao kwa mujibu wa nia zao. Sasa ndo huyu mtu huyu anafanya na huyu anafanya, lakini huyu anafanya kwa makusudio ya kupata mafanikio ya dunia, Huyu anafanya kwa makusudio ya kupata mafanikio ya akhera. Wanalipwa wote kwa mujibu wa nia zao. Man kana yuridu biamalihi, mtu yeyote ambaye anafanya amali lakini anataka kwa ile amali anayofanya ajra dunia, apate maslahi ya dunia, mafao ya dunia. Anafanya kama wanavyofanya wengine, lakini huyo anafanya kwa lengo la maslahi ya dunia, na mwingine anafanya kwa lengo la kutaka maslahi ya akhera. Yote haya mawili ya kutaka dunia na akhera, fa inda Allahi ma huwa a'la wa asma, yote mwisho wake authorizer ni Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndo mtukufu mwenye maamuzi ya juu anayetajikana. Kama unamwamini humuamini, unamuheshimu humuheshimu, ukawa muumini ukawa kafiri, wewe ni kiumbe wake. Kwa hiyo yako yale aliyoyapangilia kwako, kama unajua au hujui. Kwa hiyo Allah ndo ambaye kamiliki kila kitu. Ukitaka dunia anakujua huyu mja wangu, lakini anataka dunia, nitampa kwa kiasi cha 30%. Huyu anataka ninampa dunia 100%. Wako watu wamekunjuliwa dunia. Kullan numiddu haulai wa haulai min atai rabbiki, wote wanaotaka dunia na wanaotaka akhera, Allah anasema anawapa vya kutosha. Numiddu, tunawakunjulia sana. Wenye kutaka dunia wako tumewapa hiyo dunia, na wenye kutaka akhera wako tumewapa akhera. Min atai rabbik, hii ni katika utoaji wa Mola wako. Wama kana atau rabbika mahdhura, na Mola wako si dhalim, hana choyo. Huyo ambaye huwa anamkadiria huwa anakisia maslahi mapana ya ulimwengu kwa ujumla. Huyu nikimpa kingi, maharibiko yatakuwa makubwa, nitampa kiasi hiki kinamtosha. Si kwamba anakuonea choyo, lakini anaangalia na maslahi mengine mapana. Allah anasema anasikia maombi ya wenye kumwomba, lakini mpo watatu, mmoja anamuombea mwenzake apofuke macho. Tuseme Allah amsikilize, haya, nimesikia dua yako, nitampofua macho. Na aliyeombewa dua na yeye kamuelekea Mola wake, ndo huyo huyo, Mola ni hifadhi na utelezi na kilema na madhara na uhasidi na dua mbaya. Sasa wewe umeomba, umemwomba yeye, na huyu kaomba, kamuomba yeye. Halafu wewe unasema Allah anajibu kila dua, anajibu zote, lakini atajibu vipi? Huyu mpofue macho, huyu anasema nilinde. Sasa hapa ndo anapofanya anavyoona yeye sawa. Dua akasikia, hakuitia kapuni, lakini anafanya na yeye anavyoona sawa. Mmefahamu eh? Kwa hiyo anaomba huyu kingi, lakini kuna na wengine wanaomba vile vile mambo yao. Maombi ya huyu na ya yule na ya huyu yanaingiliana. Allah anajua kuyaseti mpaka yakawa na tija. Imefahamika hiyo eh? Kwa hiyo man kana yuridu thawaba dunia, mwenye kutaka maslahi ya dunia, fa inda Allahi thawaba dunia wal akhirah, aelewe faida ya dunia na faida ya akhira iko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndo ana manage hivyo vitu. Wa kana Allahu samian basira, na Allah ni mwenye kusikia na anaona, anajua kila kitu. Kwa hiyo anaona kila kitu, anasikia kila kitu, anafahamu hatima ya kila kitu, na yeye ndiyo mpangaji na mkadiriaji bora kabisa. Man kana yuridu biamalihi ajra dunia, mtu yeyote ambaye anafanya amali yake akakusudia kwa amali hiyo apate ujira wa dunia, afahamu fa inda Allahi ma huwa a'la wa asma, kwa Allah kuna vitu vitukufu zaidi, bora zaidi. Wa huwa ajru dunya wal akhirah, vilivyoko kwa Allah Allah anawalipa watu vizuri tu vyenye maslahi ya dunia yao na akhera yao. Mtu anaweza akafanya jambo jema kwa ajili ya akhera, Allah akampa vyote viwili. Kwa amali yake hiyo hiyo akapata maslahi ya dunia yake na akhera akawa kawekeza sana. Mwingine akawa akafanya amali ile ile akapata maslahi ya dunia tu, akhera akawa ana zero, hana kitu. Kwa hiyo mzingatie na mfahamu Allah ndo mmiliki wa yote. Jitegemezeni kwake ili mawasiliano, mahusiano baina yenu na yeye yakiwa mazuri, mtanufaika kwenye maisha yenu ya mpito na mtapata faida nzuri zaidi kwenye maisha ya milele. Unafanya jambo lako moja, lakini linakuwa na dual target. Unapata maslahi ya dunia kwa sababu upo, na utapata maslahi ya akhera kwa sababu ndiko unakokwenda. Falima yatlubu al-akhnasa, falima yatlubu al-akhassa wala yatlubu al-a'la. Sasa binadamu mwenye akili yake timamu, anayejifahamu vizuri historia yake, kaja hapa hana akili, hana mali, anajua mimi nimeumbwa, yupo muumbaji wangu. Falima, kwa nini basi binadamu yatlubu al-akhas, anatafuta kitu duni cha maslahi ya mpito ya dunia, leo anacho, kesho hana. Wakati anatumia nguvu kubwa na wakati wake na akili yake kutafuta kitu cha bandia, anachopata leo kesho kinamtoka. Kwa nini asitafute kitu ambacho atapata hapa na anakokwenda? Ndo swali. Falima yatlubu al-akhas, kwa nini atafute kitu duni dunia ambayo ana hakika leo kesho anaondoka? Wala yatlubu al-a'la, wala binadamu hajitumi kutafuta hayo matukufu zaidi yatakayobaki milele. Yani we miliki magodauni ya vinoo vya dhahabu, pesa za kigeni na za kienyeji, kumbe siku zako zimeisha. Umejenga majumba ukayaremba ukayapamba kwa vitu vya thamani kubwa, wala usifike kuyakaa ukafa. Na haya yote watu yanawafika. Anajenga jumba kwa gharama kubwa, hata siku ya kuhamia haijafika anakufa. Jumba wanarithi wenye kurithi. Gharama nyingi katumia, wakati wake na kila kitu. Muda aliyoutumia ndo ule ule ambao alipaswa autumie kwa kuwekeza akhera. Anaenda akhera ana zero, nil, hana kitu. Huyu kweli alikuwa ana akili? Anajua hapa mahala naondoka sasa hivi, halafu na ninakokwenda baada ya kuondoka hapa kunahitaji mipango na maandalizi. Kule haandai kitu, muda wote anautumia kuandaa hapa ambapo kesho anaondoka. Ndo swali, anajielewa huyu binadamu? Lima yatlubu al-akhas, kwa nini anahangaika kutafuta vitu duni ambavyo havina thamani ya kuendelea? Wala yatlubu al-a'la, wala hatafuti vitu ambavyo ni vitukufu vyenye thamani ya kudumu vitakavyomfaa kwenye safari yake ndefu na maisha ya milele. Falyasalu al-abdu rabbah khaira dunya wal akhirah, mja basi kama ana akili, hebu amuombe Mola wake ampe yote mawili. Falyasal al-abdu rabbahu, basi mja na amuombe Mola wake khaira dunya wal akhirah, ajitume kufanya anayoyafanya akiwa na lengo la kupata manufaa yote mawili. Duniani anufaike kwa sababu ndo yupo, na akiondoka hapa anakokwenda anufaike kwa sababu ndo safari yake huko na ndo kwenye maisha ya milele. Kama ile aya tuliyopita kwenye Suratul Baqara, wa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wama lahu fil akhirati min khalaq. Kuna watu wapumbavu sana, tena wako kwenye hija, kwenye mkusanyiko mkuu unaotupa picha ya siku ya Kiyama.
Wanakwenda kule wanatumia nguvu zao kubwa kumuomba Allah maslahi ya dunia. Wa minan nasi, katika watu, man yaqulu, utamkuta mtu anayesema katika maombi yake, rabbana atina fid dunya, Mola wetu tupe katika dunia yetu. Yani anaomba maslahi ya dunia tu peke yake. Na hata ukipewa hayo maslahi ya dunia, fama lahu fil akhirati min khalaq, akhira hana chochote alichokijali, alichokitanguliza. Wa minhum, lakini wamu katika watu hao hao, man yaqulu, unamkuta mtu anasema katika maombi yake, rabbana atina fid dunya hasana, e Mola wetu tupe katika dunia yetu mazuri ya dunia, haya maslahi ya dunia na sisi tupe. Wa fil akhirati hasana, lakini pia pamoja na haya ya dunia na akhira pia tupe mazuri ya akhira. Wa qina adhaba nar, na utukinge na adhabu ya moto. Hawa ndo wenye akili. Kwa hiyo Allah anaweza akampa maslahi ya dunia akaishi vizuri kwenye maisha yake ya mpito, lakini vile anavyofanya kutengeneza maisha yake ya mpito, anakuwa ana dual target, anatengeneza na maslahi ya akhera vile vile. Akiondoka hapa kwenye nyumba yake ya ghorofa moja, kaburi lake linakuwa ni kasri katika makasri ya peponi. Kwa hiyo katengeneza nyumba yake ya mtopepo, lakini pia akatengeneza na kaburi lake, katengeneza na maisha yake yote ya barzakhi, keshajiwekea matumizi na pia keshajiwekea mambo yatakayomfaa katika maisha ya milele. Huyo ndo mwenye akili. Ulaika lahum nasibu mimma kasabu, hawa wanaojituma kufanya yenye maslahi na dunia na akhera, hawa Allah ndo huwapa sehemu ya akhera yao kwenye kile wanachokichuma. Wallahu sari'ul hisab, Allah ni mwepesi wa kuhisabu. Kwa hiyo hapa aya yetu inatuambia man kana yuridu biamalihi ajra dunia, mtu yoyote anayefanya amali yake kwa kutaka maslahi ya dunia, fa inda Allahi ma huwa a'la wa asma, aelewe Allah anayo maslahi makubwa zaidi yenye thamani zaidi kuliko haya ya dunia, nayo yanatafutwa pia. Asitosheke kutafuta ya dunia pia, dunia peke yake, na hayo yaliyoko kwa Allah matukufu zaidi huwa ajru ad-dunya wal akhirah. Allah kamiliki mafao ya duniani na ya akhera pia. Mtegemee na umuombe akupe yote mawili. Falima yatulubu al-akhas, kwa nini binadamu huwa anajituma kutafuta vitu duni tu vya dunia? Wala yatulubu al-a'la, wala hajitumi kutafuta yale matukufu yenye mafao ya kudumu. Falyas'al al-abdu, basi na aombe mja wa Allah, aombe rabbahu, kumuomba Mola wake, khaira dunya wal akhirah, aombe apewe kheri zote mbili, duniani apate mazuri ya dunia na akhera apate mazuri ya akhera. Fahuwa ta'ala, kwa sababu yeye Allah mtukufu, sami'un li aqwali al-ibadi, anasikia maneno ya waja wake wanaomuomba, na wako wanaomuomba Allah kwa maneno, kwa dua zao, na wanaomuomba kwa vitendo kwenye michakato yao ya kutafuta hayo maslahi. Kalima, kauza, kafuga, kafanya hivi, yote ni kumuomba Allah. Si mnaelewa? Wewe ukisema nina shamba langu la migomba, nina migomba 3,000, wewe ukenda ukaufukia ule mgomba, umemuomba Allah. Allah ndo anayekujibu pale kwa kuhudumia ule mgomba, wakati wewe la hupo shambani. Pana mambo yanafanyika pale usiku na mchana, wewe uko huko unafanya mambo yako mengine. Kwa hiyo Allah ndo mmiliki wa kila kitu. Mumheshimu, mumtegemee, mumuombe, mumtake msaada. Msijifanye wajanja mkajiona mna akili. Wewe umezaliwa huna akili, umekuja hapa nguo pia huna, hata viatu huna. Sasa hivi unajua kupiga mokas chini unajiona wewe ndo mjanja vipi? Tambua wewe ni kiumbe, Halafu fahamu heshima ya muumba wako, utengeneze muamala mzuri baina yako na yeye. Allah anasikia kauli za waja wake. Fahuwa taala, yeye Allah mtukufu, yasma'u liaqwali alibadi, anasikia kauli za waja wanapomuomba. Basirun biamalihim, halafu Allah anaona activity zao, vile wanavyojituma kutenda. Anaona Allah waja wake wanavyofanya hili na lile na lile na lile, mpaka hao wanaopigana mapanga kwa wizi humu, Allah anaona. Kakataza wizi, lakini wizi unafanyika. Ukiwauliza vijana, sasa tutafanyaje sasa? Hatuna kazi, hatukusoma, maisha magumu. Na kweli atakaaje kijiweni tukutwa hali hanywi? Anataka kula, anataka kunywa, anataka kiatu kizuri, anataka shati, suruali. Wapi atapata? Hajui. Wapi akaulize? Hapapo. Anaiba. Sasa jukumu la kuondosha haya la nani? Jawabu mtakuwa mnayo nyinyi wenyewe. Allah yupo, kaamrisha mazuri, kakataza mabaya. Lakini mabaya ya kijiri kwenye jamii ya waumini kayafanya nani? Anayalea nani? Ni jukumu lenu wenyewe kurekebisha ustawi wa jamii, maisha yawe mazuri, muwaepesishie wenye shida, wenye uzito. Si suluhisho kwamba kaiba mpige mapanga mpaka afe. Hamjatatua tatizo. Tatueni tatizo, watu waishi vizuri, yale magumu yaepesisheni, wenye njaa walishwe. Na hujaambiwa upike kwako chakula uambie wenye njaa wote waje wale. Hapana, tengeneza mazingira mtu afford kupata kitu chake, mahitaji yake ya lazima. Ndo kulisha maskini eti. Hujaambiwa wenye uwezo wapike, wale maskini wote waje wale kwenu. Hapana. Kwa hiyo kwa lugha ya Kiswahili cha sasa, changamoto zilizopo kwenye jamii zetu tunazikuza wenyewe, kwa sababu kuna majukumu tumepewa ya kuhakikisha tunaziondoa, hatuyatendei kazi. Kwa hiyo sisi tunahangaika kutafuta dunia, lakini tunadharau mafanikio yetu ya akhera. Lakini yote mawili mmiliki wake ni Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa leo tuishie kwenye aya hiyo nambari 134, ila narudia tena mara moja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Walan tastati'u an ta'dilu baina an-nisa'i walau harastum, kamwe hamuwezi kufanya uadilifu wa mapenzi baina ya wake. Hili hamliwezi hata mkajitahidi vipi. Walau harastum, hata mkajitahidi vipi, haliwezekani kuwa na wake zaidi ya mmoja ukasema uwapende sawa sawa, haimkiniki. Nature tu ya tabia zao itakufanya wewe ujaji yupi naridhika naye zaidi kuliko mwingine. Huwezi kuwapenda sawa sawa. Lakini pamoja na kuwa huwezi kufanya usawa wa mapenzi, usiwadhulumu wote wawili. Fala tamilu kullal maili, usimili upande mmoja unaupenda totally. Maneno ya Waswahili, ukahamia vyungu na pawa, upande usioupenda, fatadharuha kalmuallaqa, ukauacha kama kitu kilichotundikwa. Haki za huduma uzitende sawa sawa. Mapenzi yako moyoni mwako unajua mwenyewe, na hupaswi kuyadhihirisha mpaka tena watu wakajua, fulani mahala fulani karoa. Hapana, hiyo siri yako.
Wa in tuslihu wa tattaqu, matatizo kama haya ya manunguniko ya kwamba hapa pamepuuzwa, hapa pametelekezwa, mkiyarekebisha, maana ndo Allah anaamrisha hivi, kesi kama hizi mzirekebishe. Wa in tuslihu, mkirekebisha, mkisuluhisha, yani mkafanya vyema kwenye miamala yenu na wake, watattaku, na nyinyi wenyewe mkawa na tabia ya uchamungu, mkawa watu wa kheri, miamala muashara uwe mzuri, na huku kwenye akhlaq au adab muwe mko vizuri. Fa inna Allaha kana ghafuran rahima. Watu wanaonekana wako vizuri kitabia, Allah anakuwa ni mwepesi kuwasamehe, kwa sababu hizo ndo sifa zake Allah, ghafura, anasamehe mistakes zinazotokezea za hapa na pale, kwa ule uzuri wa tabia yako, maisha yako ya kiibada, basi Allah anakuwa mwepesi kukusamehe some mistakes. Rahima, anapenda Allah kuwarehemu viumbe wake, akawatoa katika kuangamia, akawapeleka kwenye radhi yake. Wa in yatafarraqa, ikiwa watafarakana mke na mume, talaka ikatoka, yughni Allahu kullan min saatihi, Allah atamtosheleza kila mmoja kwa nafasi yake. Mume atapumzika na hilo ambalo lilikuwa linamkwaza, na Allah atampa riziki zake, na mke atapumzika na hilo lilokuwa linamkwaza, na Allah atampa riziki zake. Wa kana Allahu wasi'an hakima, Allah ni mkunjufu wa kipato, ni mmiliki wa kila kitu, na ana hikma katika kupangilia mambo ya waja wake, anayapanga kwa hikma ya hali ya juu. Walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, ni vya Allah vyote vya mbinguni na vya ardhini. Walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum, kwa hakika tuliwahusia waliopewa kitabu kabla yenu. Wa iyyakum, na tumekuhusieni na nyinyi, anitaqullaha, enyi waja, ishini maisha ya uchamungu, heshimuni maisha ya dini, maisha ya mpango anaotaka Mola wenu Muumba. Wa in takfuru, mkikataa, na wamo tunakataa, mkikataa kufuata utaratibu wa Allah, fa inna lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi. Karudia tena, eleweni ni vya Allah mbinguni na ardhini. Mkimuasi nyinyi, mbona vingi vinamtii? Mkiharibu nyinyi, mbona vingi vinatenda sawa? Wa kana Allahu ghaniyan hamida, Allah ni mkwasi na ni mwenye sifa njema, hakuna anayeweza kumchafulia sifa au jina lake. Walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, mara ya tatu hiyo inarudiwa, ni vya Allah vya mbinguni na vya ardhini. Wakafa billahi wakila, Allah anatosha kuwa ni wakili wa mambo ya viumbe wake. Anayejisikia anahitaji msaada, basi Allah anatosha kuwa ni mwenye kutoa msaada. Anayejisikia anataka kutetewa, basi Allah anatosha kuwa mtetezi wake. Waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh, anayemtegemea Allah basi Allah atamtosha. In yasha, kama Allah akitaka, yudhhibukum ayuha nnasu, atakuangamizeni nyote nyi watu. Akitaka anaweza akalifanya hilo. Wayati bi akharin, alafu walete kwenye nafasi yenu viumbe wengine. Wa kana Allahu ala dhalika qadira, Allah juu ya hilo ni muweza, anaweza kufanya hivyo. Man kana yuridu thawaba dunya, mtu yoyote anayetaka mafao ya dunia, fa inda Allahi thawabu dunya wal akhirah, aelewe mafao ya dunia na mafao ya akhera yako katika milki ya Allah. Kama unayataka yote, yatake kwake, yeye atakupa. Wa kana Allahu samian basira, Na hajawacha kuwa Allah ni mwenye kusikia yasemwayo na waja wake, na anaona shughuli zao, vitendo vyao wanavyofanya. Wallahu a'lamu wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Katika paragraph hii Sheikh amesema kuna maneno ya tanbihi kwenye hiyo aya tuliyosoma, walan tastati'u an ta'dilu baina nisai walau harastum, katu hamwezi kufanya uadilifu baina ya wake hata mkajitahidi vipi. Kwa faida yetu Shekhe anasema, kaweka tanbihi, mtu asije akaelewa vibaya, na wako wanaoitafsiri vibaya. Anasema al-adlu al-maqsudu fi hadhihi al-ayati, uadilifu uliokusudiwa kwenye aya hii kwamba hamuwezi, huwa al-adlu fi al-mahabbati al-qalbiyya, ni uadilifu wa yale mahaba ya moyoni, kwamba nina wake zangu wawili, lakini alhamdulillah mke wangu huyu mashallah, nimeridhika naye, nampenda, siwezi kummisi. Yale mahaba ya moyoni haya huyawezi kuyafanya sawa. Mwingine ana mdomo, ukitoka huko unasema uje upumzike, huna raha, upumzike, utampendaje? Unaona? Lakini mwingine anajua la kumwambia mumewe, anajua kuhandle mambo ya mumewe, huduma na mambo mengine, yuko vizuri. Naturally utampenda kwa ile tabia yake na muamala mlionao. Kwa hiyo Sheikh anasema uadilifu huu tofauti na ule aliyoonya Allah kwenye aya nyingine, wa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan au ma malakat aymanukum. Uadilifu ule ni wa masala ya muashara na huduma. Huu uadilifu wa hapa ni yale mapenzi yenyewe moyoni, huwezi kuwapenda sawa sawa. Imefahamika hivyo? Sije mkaenda mkatafsiri vingine mkatengeneza mizozo nyumbani. Kwa hiyo al-adlu al-maqsudu fi hadhihi al-ayati, uadilifu uliokusudiwa kwenye aya hii, huwa al-adlu fi al-mahabbati al-qalbiyya, ni uadilifu katika yale mahaba ya moyoni fakat, basi. Sio uadilifu wa kugawa vitenge, vijora, mapembe na kitoweo, hapana. Mapenzi ya moyoni hamtaweza kuwapenda sawa sawa. Wa ila, kama hutotafsiri hivyo, latanaqadat alayatu, ingelikuwa aya hii inapingana mal ayati sabiqa, na ile aya nyingine iliyotangulia iliyoonya kutokufanya uadilifu, iliyosema fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa rubaha fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum dhalika adna alla ta'ulu. Ingekuwa hizi aya zinagongana kama Allah haelewi anachokisema. Faqad kana sallallahu alayhi wasallama, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, yuqsimu baina nisaihi, anagawa huduma mahitaji ya nyumbani kwa wake zake. Fayadilu, anafanya uadilifu katika ugavi wa huduma na mahitaji ya nyumbani. Akishafanya uadilifu wa huduma, wayakulu, halafu Mtume anasema yeye mwenyewe, Allahumma, e Mola wangu, hadha kasmi fima amliku, hapa mimi huu ndo ugawaji wangu, nimeshagawa kwenye kile ninachokimiliki mimi. Ugawaji wa huduma za wanaonitegemea kwa kiasi cha uwezo wangu nishafanya uadilifu, hiki kiko kwenye mamlaka yangu. Fala tuakhidhni fima tamliku wala amliku, na kuomba Mola wangu usiniadhibu kwa kile ambacho mimi sina mamlaka nacho, ni wewe tu ndo unayekimiliki.
Mmefahamu hiyo statement? Anagawa huduma na mahitaji nyumbani kwa wake zake. Akishagawa mafungu kwa mujibu wa mahitaji, anasema Mtume, Allahumma hadha qasmi fima amliku, ewe Mola, huu ndo ugawaji wangu kwenye lile ninalolimiliki. Ninalolimiliki ni kuwagawia sawasawa huduma na mahitaji yao wanaonitegemea. Hili ninalimiliki, hili unaweza ukaniadhibu ukanilaumu nikidhulumu, hili nishafanya. Lakini kuna jengine, fala tuakhidhni, usiniadhibu, fima tamliku, kwenye lile ambalo unalimiliki weye tu, wala amliku, mie silimiliki. Hili asilolimiliki ndo hili mapenzi katika wake zangu, fulani nimeridhika naye zaidi, fulani nakaa naye namtendea haki kwa kumwogopa Mungu, lakini si zaidi ya fulani. Hivi ndo alivyokuwa anasema Mtume. Yani maana yake, yani bidhalika, akisema hivyo Mtume anakusudia almahabbatul qalbiyya, asichokimiliki yeye ambacho anayekimiliki ni Allah, ni yale mapenzi yaliyoko moyoni. Wayadullu ala hadha qauluhu ta'ala, na kinachoonyesha dalili juu ya hilo ni kauli yake Allah mwenyewe subhanahu wa ta'ala aliposema, fatadharuha kalmuallaqa, ndiyo humpendi. Sasa huyu usiyempenda usimuache kama kitu kilichotundikwa, maana moyo hauko pamoja naye, mapenzi ya moyoni hayapo au yapo kidogo sana. Lakini tena isiwe tena ukateke advantage kwa sababu simpendi, ukazalisha na mengine tena ya kumdhulumu. Imeeleweka hiyo eh? Wa amma ma yad'u ilayhi bughdhu, kitu kinachopelekea chuki, mtu kumchukia mtu, yale mambo ambayo yakifanyika mtu huwa haridhiki, hapendi, na kinyume cha kupenda maana yake ni kuchukia. Man yatasammauna bilmujaddidin, ambayo watu wanaita almujaddidin, min wujubi tazwiji biwahidatin faqat. Kuna watu wanasema hapana, kuoa mke zaidi ya mmoja ni kuwadhulumu wanawake, kwa sababu utampenda mmoja na mmoja hutompenda. Hichi kitu wanachosema watu kama hivyo hakiko sawa, kwamba watu wawe na idea kama ile ya Wakatoliki, mume mmoja aoe mke mmoja tu. Ni kinyume na maumbile, kwa sababu nchi zote duniani population ya watu inaonyesha wanawake ni wengi zaidi kuliko wanaume. Nchi zote hazishi magomvi, majanga na vita. Pakitokezea accident, mara nyingi wanaume wanakufa. Vita vikiingia, askari wa kijeshi wanaume ndo wanaokufa. Kwa hiyo idadi ya wanaume inakuwa ndogo. Mwanamume mmoja akioa mke mmoja, mahala kuna wanawake 60, wanaume wako 18, 20 au 30. Sasa 30 wawe kila mmoja ana mkewe, wanawake wako 60, hawa wengine 60 wakaeje, waishije? Kwa hiyo ndio maana Allah akatoa ruksa ya kuoa kuanzia wawili, mtu awe na wake wawili. Kwa hiyo kuwa na wake wawili sio kosa. Kosa na onyo kali Allah ametoa kutengeneza mazingira ya kudhulumu upande mmoja, hili utagombana na Allah. Lakini tenda haki, hili suala ambalo haliko kwenye mamlaka yako, hili unaweza ukasamehewa. Si vibaya kusema nimeridhika naye fulani zaidi kuliko fulani. Useme na moyo wako, lakini usidhihirishe mpaka wenyewe wakajua kwamba jamaa anapendelea mahala fulani, kapenda mahala fulani. Kuwa na insafu kidogo, ibakie mwenyewe na siri ya moyo wako, wapi umependa zaidi.
Na Allah anajua hivyo, na ndo Mtume alivyosema, usije ukanilaumu kwa lile ambalo unalimiliki wewe Mola wangu na mimi sina mamlaka nalo, la kwamba wapi napenda zaidi kuliko pengine. Haya masala ya huduma, mambo ya wajibu wangu, nishatenda haki kadiri ninavyoweza. Hayo mengine sina mamlaka nayo, wewe Allah ndo una mamlaka nayo. Kwa hiyo kuna watu wanasema min wujubi tazwiji biwahidatin faqat, mwanamme anawajibika aoe mke mmoja tu basi. Bidalili hadhihi alaya, wanachukua dalili ya aya hii kwamba walan tastati'u an ta'dilu baina nisa, nyinyi wanaume katu hamuwezi kufanya uadilifu baina ya wake. Sasa Allah keshathibitisha hamuwezi kufanya uadilifu baina ya wake, na kule kuna onyo wa in khiftum alla ta'dilu. Sasa hiyo in khiftum hii ndo inathibitisha kuwa la ta'dilu. Mnanifahamu? Hii aya inathibitisha hakuna mwanamume anaweza kufanya uadilifu kwa wake. Sasa shekhe ndo kasherehesha maana yake uadilifu huu ni ule wa mapenzi ya moyoni, sio uadilifu kwenye masala mengine ya muashara na huduma. Hilo lazima ufanye uadilifu, na usipofanya unadhulumu, na kama unadhulumu utapata dhambi ya dhulma yako. Hii siyo dalili ya kwamba mwanamume awe mke mmoja tu. Fala ibrata bihi, fatwa yao hii haina mazingatio, liannahu, kwa sababu jahlun bifahmi nususi, ujinga wa kutokufahamu maana ya aya, wa huwa batilun, tena ufahamu wenyewe ukawa ni ufahamu batil mahdun tarudduhu ash-shari'atu al-gharra. Hili suala la kwamba wewe hujafahamu maslaha mafuhumu ya nasi, hii sharia haikubaliani nalo hata siku moja. Sharia ya dini iko safi, imenyooka, imeelezea kila kitu. Wasunnatu nabawiyatu mutahhara, pia hilo halikubaliki kwenye sunna ya Mtume ambayo sunna iko safi nayo vile vile. Wakafana Allahu sharra ulama isui. Kamalizia Sheikh kusema shara, Allah atulinde na shari ya wanawavyuoni waovu wanaochukua aya wakazitumia vibaya, wakatoa tafsiri mbaya, wakawapoteza watu au wakasababisha inconvenience kwenye jamii. Wallahu a'lam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana zidna ilman wa hikma warzuqna fahman bifadlika ya latif. Wa 'allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham. Innaka anta rabbana wa antal hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah.